Wewe ninakuamrisha, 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 ninakuamrisha.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka, hauna mamlaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Pepo mchafu.
Sasa mimi hakuna mama mwenye nimemtuma. Huyo mama, huyo Celine, nyinyi wote nitajua vile nitawafunga. Juu mnaniharibia jina yangu, nitawafunga. Hata kama nitaenda nyumbani niuze shamba nitauza juu ya.
Hapana. Guys, this is Raf. Karibuni sana kwa my YouTube channel. Na today kando yangu hapa, hope mnajua ni mwenye niko naye hapa. Huyu ni Mama Celine. Na ni mama tu nilisikia tu fununu ako Nairobi. Nikamtafuta sana but leo bahati mzuri nimeweza kukutana naye. Mnajua chenye inaendelea saa hizi. I hope yeye pia anajua chenye inaendelea. So nataka nimuulize maswali mbili tatu nisikie tujue ukweli wa mambo kama maybe anajua hizi vitu ama ameekelewa tu. Mama Celine, uko aje?
Yes. Niko poa sana.
So Nairobi umekuja kufanya nini? Mwanzo unajua umesikia tuko Nairobi ndio nikaamua nikutafute.
Nairobi nimekuja kwa shughuli zangu zilikuwa zimenilete za boma yangu.
Mm. Mhm.
Na pia nilikuwa nasikia mko na maneno huku.
Mm.
Hiyo maneno ndio nimekuja nifuatilie, ni maneno za aina gani hizo mnanifuatisha kupitia msichana wangu Celine.
Mhm. Mm.
Ndio mnieleze mko na nia gani kwa boma yangu.
Mhm. Okay.
Hivyo tu.
Okay, unajua mama, hiyo boma yako kuna something mmeficha yenye sisi pia tungependa kujua, hata watu wengi sana wanapenda kujua ni nini inaendelea. Mbona unataka kuharibu familia ya Maggie? Mbona unajua watu wanalalamika Mama Celine ni mchawi, Mama Celine amefanya Maggie na familia yake imeharibika. Nini yenye inaendelea kwa hiyo familia yako? Wewe unajua chenye inaendelea saa hizi na Maggie, na familia ya Maggie?
Mimi hata sijui chenye kinaendelea, ni kusikia nasikianga huku Maggie hayuko sawa na mamake penye ako hajielewi, lakini mimi sijui.
Mm. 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 Mhm.
Hata nikiolewa kwa hiyo boma nilipata ikiwa na ina vitu za aina hiyo, na hizo vitu nikifuatilia naona ni kama za inheritance ya kuachaniwa.
Mm. Mm. Mm.
Juu hata mtoto wangu mwenye anafuata Celine pia yeye alikuwa ameshikwa na kitu ya aina hiyo yenye imeshika Maggie.
Okay. Mm. Mhm.
Nikajaribu kumpeleka kwa maombi kwa maombi mpaka akaisha akiwa kwa mikono yangu.
Mm. Sasa nikuulize, hata kama ni mambo na inheritance, but sasa si ni wewe ndo labda Celine ameinherit kutoka kwako, manake hizo vitu zinatumia Celine kusambaratisha familia ya Maggie. Manake mimi pia amejaribu kunimaliza, amejaribu kumaliza Clinton. Sasa saa hizi imeenda hadi imefika hadi kwa familia ya Maggie. Sasa hiyo kitu nauliza kwanza, before hiyo Maggie, ulikuwa unajua Maggie uliachiwa akiwa mdogo, si ndio? Mbona hukuweza kumwambia ukweli kwamba wewe si mamake mzazi, ukamficha mpaka saa hizi yeye alijua tu kwamba wewe si mamake through mama mwingine ambaye ni auntie ya mamake mwenye alipotea.
Sasa mimi niliachiwa, mi wakati niliolewa kwa hiyo boma nilikuwa the second wife, bibi wa pili, na nikapata mtoto hapo.
Mm. Mm. Mm.
Na mimi wakati nilipata hiyo mtoto Maggie, nikazaa wangu Celine, singetofautanisha watoto.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nikalea watoto, nikajua mtoto akiwa mkubwa, sasa hapo ndio atakuja kujua ukweli wa maneno.
Mhm. Mm.
Mtoto mdogo huwezi ukamwambia mimi sio mamako, na anacheza na mtoto mwenzake.
Mhm. Mm. So ukaamua tu kumficha kwanza mpaka kuwe mkubwa. Lakini sasa si Maggie ni mtu mkubwa hadi akaenda kuoleka, but haukuweza kumwambia ukweli wa mambo kwamba wewe si mamake, mamake ako hivi na hivi. Yeye ameisha akijua wewe ni mamake, ameishi akiwasaidia kama mama. Ndio wewe ndio umemlea, si ndio? Wewe ndio umefanya kama mamake. Lakini mbona hizi vitu zenye zina happen saa hizi, mbona umfanyie vitu kama hizi? Mbona sasa uweze kufanya hadi mama, ndio amepata mamake, lakini mamake hawezi mfahamu Maggie. Amepoteza fahamu.
Mbona sasa uweze kuharibia mamake Maggie hivyo asiweze kujua mtoto wake?
Sasa mama yake Maggie akitoka kwa boma alikuwa mzuri. Na kwenye alienda kuharibikia sijui mimi. Juu mimi ni haja yangu ilikuwa kuolewa na niliolewa na nikapata mtoto, na hakuna siku moja nilishatesa huyo mtoto. Mtoto nilikuwa nampemba kama wale wangu.
Uko sure tu hakuna kitu yenye wewe uko nayo yenye sisi tunajua kwamba okay, unajua Celine mwenyewe aliombewa, tuleta pastor Celine akaombewa. Sawa? Celine akaombewa, kuna maneno alisema kwamba mamake ndio ako behind hizo vitu zote, yeye ndiye amemtuma. Sasa nikuulize sasa, kwani pastor anaweza sema kitu wrong? Ama pastor maybe tuseme huyo pastor wetu alikuwa muongo, yenye chenye Celine alikuwa anasema ni uongo, kwamba si wewe umemtuma.
Sasa mimi Celine hata amekawia sana kukuja nyumbani. Sasa hizo vitu zenye anasema nilimtuma, sasa mimi hata sijui kama nilimtuma. Sasa nitamtumia wapi na mimi niko nyumbani? Hata hii Nairobi ni kuletwa tu nimeletwa, hata sijui vile kuna kujangu. Hata sasa ukiniachilia hapa siwezi nikajipeleka kwangu. Sasa hiyo ya mambo ya Celine ni ile uongo.
Unajua kwa nini tunasema hivyo? Manake kuna wakati mimi pia karibu mimi pia mniangamize. Celine alikuja hadi kwangu. Akakimbia hadi bedroom yangu. Na kesho na hiyo hiyo siku nikaanza kugonjeka. Unaona? Mimi plus mtoto wangu tukaanza kugonjeka. Kuita pasta, pasta akatuombea. Tukapatana na mguu wa kuku chini ya kitanda, imefichwa huko hivyo kwa kitanda. Na hiyo ilikuwa lengo ni mimi nimalizwe kwa sababu nafuatilia sana story ya Maggie na familia yake. Sasa mlikuwa mnajaribu kuficha Maggie asijue ukweli wa mambo. Na Celine alipoulizwa, Celine akasema kwamba hizo vitu ni wewe hiyo kitu wewe ndio ulimtumanishia kutoka nyumbani. Akuja niweke kwa akuja nimalize nayo.
Na mimi kwa kuongea kwangu kwenye naweza ongea, hata mimi huyo pasta namtaka. Pia mimi nataka niombewe, hata nimpeleke kwa boma yangu aombe. Juu hata hiyo boma vile huku Nairobi mnafurugwa, hata nyumbani silalangi juu ya vitu za aina hiyo.
Nyumbani pia
Pia nyumbani silalangi juu ya vitu za aina hiyo. Mara tu ninanyongwa, mara napatana na vitu zingine hapo nje kwa mlango. Saa ingine napatana na zingine nashindwa zimetoka wapi. Ndio nasema hizi vitu ni kama za hiyo boma. Juu mimi sio wa hiyo boma, mimi ni mtu mwenye nilikuja na miguu yangu nikaingia kwa hiyo boma, so sijui. Hata mimi mkileta hiyo pasta, hata tuende kwangu sitakataa, tutaenda tukaangalie.
Haujui?
Lakini mimi sijui vitu za aina hiyo.
So unataka kusema hiyo ni kitu yenye iko kwa boma, tuseme iko mliipata kwa boma.
Hiyo kitu, hiyo pasta kama ni pasta wa ukweli. Najua pasta wengine ni wa uongo. Kama ni pasta wa ukweli, tutatafuta bini yenye tunaweza pata fare tumlipie, tuende nyumbani na tusimamie gharama yake yote, tuende atuombee. Kama vitu zitatoka ziongee, tutajua ni nini. Juu mimi sijui. Hata ni vizuri mnaweza nisaidia.
Unajua bado mimi niko confused, sielewi chenye inaendelea manake mimi nilijua according to me kwa sababu pia kuna mama ulituma akaclaim akajifanya yeye ni auntie wa Celine, akaenda kwa Maggie kuthreaten Maggie aache kuharibu jina lako. Ni ukweli?
Mimi huyo mama, kama kuna mama alikuja, labda ni mama alisikia hizo story kupitia kwa Maggie ama kwenyu, alafu akajifanya. Juu mimi hakuna mama mwenye nilimtuma. Mimi sina sister. Sina sister. Aje kusema ati ni auntie ya Celine. Mimi sina sister. Huyo mama alisikia story vile mnapeleka akajua ataenda kunini.
Lakini unajua tulikuja tukachunguza tukapata ni rafiki. Si
Rafiki yangu.
sister yako, si nani wako, lakini ni rafiki wa karibu.
Hata kama mlichunguza hiyo ni ya uongo juu mtu mwenye anakaanga nyumbani na huyu mama anakaanga Nairobi, tutaingiania wapi na yeye kwa hizo vitu?
To.
Huyo ni mama mwenye alikuwa na mambo zake.
Yeye alikuja akisema wewe ndio umemtuma akuja auon Maggie, la sivyo atamuua Maggie kwa vile anaharibu jina lako. Si ni ukweli?
Sasa mimi hakuna mama mwenye nimemtuma. Huyo mama, huyo Celine, nyinyi wote nitajua vile nitawafunga. Juu mnaniharibia jina yangu. Nitawafunga. Hata kama nitaenda nyumbani niuze shamba nitauza.
Hapana.
Juu yenyu mnaniharibia jina. Na mimi ni mama kanisa kitu ya kwanza.
Hapa. Okay.
Hata kama utatufunga, lakini unajua kuna evidence. Sasa wewe pia bado tutakufunga kulingana na vile watu wengine wameteseka, unaona? Kuna watu wameteseka, kuna wenye pia wamekufa. Kwanza baba Seline alikufa kwa njia gani? Si wewe ndio ulimuua?
Sasa mimi nilimuua na njia gani? Na aligojeka tu na akakufa. Na mimi nikajua sasa hizo vitu labda ndio zimefuata baba watoto wangu.
Si wewe ndio Mbona ukamuita basi Nairobi akuje asolve hii issue ya Maggie na Seline? Yet ulijua ni mgonjwa. Alipokuja Nairobi tu hivi na akakufia Nairobi. Si hiyo ni kumaanisha kuna vile wewe ndio
Sio mimi nilimuua. Hizo vitu za mtoto wake kupotea ndio zilifanya babake astuke, na ni mtu alikuwa anakaa akiwa mgonjwa. Na mtu akiwa mgonjwa akisikia vitu zingine anastukanga.
Unajua kuna hadi wakati tuliambiwa kwamba kuna wakati Maggie uliombaga Maggie pesa. Hiyo ni kitambo. Ukamwambia Maggie, naomba unisaidie na pesa fulani. Kuna shamba nataka ninunue. Unaona? Unataka kupurchase shamba fulani hapo hivyo na ulikuwa naomba 200K. Sawa. Hiyo 200,000 Maggie akakwambia hana, lakini anaenda kukopa kwa bank akutumie. Akatuma. So alipokutumia Maggie anasema hakuona chenye ulinunua na hiyo pesa, hakuona. Je, hiyo pesa ndio ilitumika kwenda kwa uganga ndio uharibu familia za watu wengine ama ni nini? Manake hatujaelewa vizuri hapo.
Hizo pesa 200,000 zenye alituma sikatai. Mi nilienda nikanunua shamba. Na Maggie mwenyewe hata nikimwambia kuje nyumbani aone shamba akujangi. Sasa atajuaje shamba imenunuliwa ama haijanunuliwa na amekatalia huku na Seline wote wamekatalia huku? Si wakuje nyumbani ndio niwaambie shamba ndio hii.
Lakini wakati walikuja matanga, si hiyo ndio wakati ungewaonyesha hiyo shamba.
Wakati walikuja matanga, mbio walikuwa nayo, hata hawakuwa wanataka walale ndio kesho tuamkie kuongea. Walikuwa na mbio ingine, sijui walikuwa wanaharakishia nini huku. Wanaogopa, ni kama walikuwa wanaogopa nyumbani.
Unajua hiyo issue imefanya Maggie aka lose job. Maggie aka mvua inataka kunyesha, mvua inakam.